Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha tuingie kwa neno la Bwana na tutabarikiwa. Neno lile Bwana ameiweka moyoni mwangu ni neno ambalo limekuwa likichangamka ndani yangu kwa kipindi, na ni neno limeipea jina Drive Out the Giants. Bwana asifiwe sana. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili nasema wafurushe au jitu. Bwana asifiwe sana. Katika maisha haya ama katika maisha ya wokovu, lazima ufike mahali utawafurusha au jitu katika jina la Yesu. Jitu ambayo tunaongelea hapa, tunaongelea kuhusu hali, tunaongelea kuhusu jambo ambalo linaonekana limekuzidi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sema furusha au jitu. Sema waondoe au jitu. Amen. Drive out the giants. Katika maisha haya, katika maisha tunaishi, unaweza pita mahali lazima ushughulikie jitu ambaye huwa wanasimama katikati yako na baraka zako. Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Nambari 33 na mstari wa 53, Numbers 33 verses 55. Andiko nzuri sana ambayo nimekuwa nikitafakari ya kwamba Biblia inasema wafurushe au jitu. Wanasema sana.
Amen.
Asubuhi ya leo ninaomba Mungu akusaidie na anisaidie ya kwamba tutakusudia jitu yoyote ambaye inasimama kati yako na baraka zako, jitu yoyote inayosimama katikati yako na ibada na ahadi za Bwana lazima itaondolewa katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna yule amepata Numbers 33 verses number 25, number 55. Numbers 33 verses number 55. Kuna yule amepata?
Yeah.
Haya, kama umepata tusaidie kusoma. Amen. Umepata? Asoma. Kipaza sauti apewe.
Numbers chapter 33, verse 35, it says,
55.
Verse 55, it says, "But if you do not drive out the inhabitant of the land, those you allow to remain will become barbs in your eyes and thorns in your sides. They will give you trouble in the land where you will live, and then I will do to you what I plan to do to them."
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema pamoja na mimi, furusha au majitu.
Furusha au majitu.
Sema furusha au majitu.
Furusha au majitu.
Sema tena, drive out the giants.
Drive out the giants.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hili andiko limekuwa likinibariki sana ya kwamba mpendwa, ili upokee kilicho chako, ili ukalie kilicho chako, ili ufike mahali Mungu amekusudia, kuna jambo moja lazima ufanye, lazima ufurushe majitu wanaokalia kila kilicho chako. Haleluya. Hii wiki nimekuwa na ombi mbele za Bwana ya kwamba ye Jehova, yeyote ambaye amekalia baraka zangu, yeyote yule amekalia upenyo wangu, ni lazima aondoke Amri ambayo ninakupea ni ya kwamba lazima muwafurushe watu wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, praise the Lord.
Amen.
Nyosha mikono yako, sema yeyote ambaye amekalia kilicho changu
Yeyote ambaye amekalia kilicho
ni lazima atafurushwa.
Ni lazima.
Sema lazima ataondoka.
Lazima
Sema kama mtu wa bembelezi, yeyote ambaye amekalia kilicho changu ni lazima aachilie, lazima aachilie, lazima aachilie katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba lazima muwaondoe wale watu wamekalia hiyo nchi. Haleluya! Hey, haleluya! Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nchi iko lakini kuna watu wamekalia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nasoma ili andiko nilielewa hivi, kuna baraka yako mahali, lakini kuna mtu amekalia. Bwana asifiwe sana. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Leo nchi sio shida, mahali Mungu anataka uingie sio shida, lakini kuna wale watu wamekalia baraka zako. Jumapili ya leo ninaomba washirika wa kanisa hili tutainuka na imani ya kutangaza kwa jina la Yesu, yeyote ambaye amekalia ambacho ni changu, yeyote ambaye anafurahia ambacho ni changu, yeyote amekalia kile Bwana amesema ni changu, ni lazima ataondoka katika jina la Yesu. Hey, haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie, ninapoongea kuhusu jitu siongei kuhusu mtu fulani. Bwana siwe sana. Jitu ni chochote ambacho ni kikubwa kimekuzidi. Bwana siwe sana. Unaangalia mbele yako unasema hii imezuia, siwezi nikaingia. Unaangalia kuna shida ambayo imekuzingira, unaangalia kuna hali ambayo imekuzingira, unaangalia uoga fulani, unaniambia mchungaji, hii hata sijui nitaanzia wapi, hii imezidi masomo yangu. Hiyo ndo ninaita jitu ambayo lazima itaanguka. Bwana siwe sana.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ile niko nayo na ndio imani nataka niwasambazie ya kwamba wapendwa, unaenda kupokea kilicho chako. Bwana siwe sana.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema nitapokea kilicho changu.
Nitapokea kilicho changu.
Sema nitapokea kilicho changu.
Nitapokea kilicho changu.
Yaani Mungu anaambia wana wa Israeli, nchi tayari nimewapea na nchi iko tayari, lakini nchi yenyewe kuna jitu wamekalia. Bwana siwe sana.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jambo la kwanza ningependa nikufungue macho ni uelewe ya kwamba kuna jitu wamekalia kilicho chako. Bwana siwe sana.
Amen.
Na ili upokee kilicho chako, sio mapenzi ya Bwana. Katika hii hadithi, wacha tunieleze polepole. Si mapenzi ya Mungu ukaliwe na maisha. Bwana siwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mahali hata mwana anasema hii maisha imenikalia. Unasikia watu wanatoa sema ai, Februari ilinikalia, March ilinikalia, ama nang'ang'ana maisha ni kama imenikalia. I want to let you know, sio mapenzi ya Mungu watu wa Mungu wakae maisha ya kufinyiliwa. Bwana siwe sana.
Amen.
Weka mkono kwa kifua, sema si mapenzi ya Mungu
Si mapenzi ya Mungu
niishi maisha ya kufinyiliwa.
Niishi maisha ya kufinyiliwa.
Sema si mapenzi ya Mungu
Si mapenzi ya Mungu
niishi maisha ya kuhangaika.
Niishi maisha ya kuhangaika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema sio mapenzi ya Mungu
Sio mapenzi ya Mungu
niishi maisha ya kuhangaika.
Niishi maisha ya kuhangaika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana nini nasema hivyo? Maana unaona wana wa Israeli wamekaa maisha ya kufinyiliwa. Sasa wamefika mahali Mungu anawaingiza kwa nchi ya ahadi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema tu tusiwe na kelele. Amen. Bwana asifiwe. Yaani kama kuna kitu moja ningependa uelewe na ufahamu vizuri And you must be convinced. Wapendwa washirika wenzangu, lazima maisha ingine ufike mahali useme, "Collins, hiyo si maisha yangu." Bwana asifiwe sana. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufike mahali useme, "Hii maisha naishi, this is not God's will for me. Hii si mapenzi ya Mungu kwangu." Hata kama inaonekana nimezoea, hata kama nimejipata miaka 5, hata kama inaonekana historia yangu inaonekana ni hivyo, there is something inafikanga mahali unasema, "This is not my life." Bwana asifiwe sana. Ai, Bwana asifiwe. E, Bwana asifiwe. Na hiyo maisha utaikataa. Lazima jambo la kwanza uinuke na useme, "Nitafurusha, nitaondoa wale majitu wamesimama mbele yangu." Bwana asifiwe sana. Na jitu ya kwanza ni uoga. Unajua unaweza ogopa maisha, unaweza ogopa kujaribu kitu, ama umeingia maisha ya uoga. Haleluya! Unaogopa, watasemaje? Nitafanyaje? Kitakuwaje? Yaani umeingiwa na uoga. Uoga inaweza kuwa ni jitu mbele yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu ningependa ushike hapa. Jambo la kwanza ni kwamba wakati unakaribia kuingia kwa ahadi yako, hapo ndipo utaona jitu. Bwana asifiwe sana. Giants appear when you are nearing to your destiny. Bwana asifiwe sana. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Jitu wanaonekananga wakati umekaribia kuingia kwa nchi ya ahadi, ya kwamba wakati Mungu karibu anakuinua, wakati karibu Mungu anakubariki, wakati karibu Mungu anafungua milango yako, wakati karibu Mungu anataka kufanya jambo kwa maisha yako, hapo ndipo jitu wataanza kuinuka. Bwana asifiwe sana. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Utaona kuna uoga, hali inakuwa ngumu, matatizo yanaongezeka, uchungu unakuwa mwingi, watu wanakupinga, maisha inakuwa ngumu. Hapo ndipo jitu wanainuka. Lakini nimekuja nikwambie, wakati unakaribia kufanya kitu kizuri, Collins, unaweza pata hata pesa inakosa. Bwana asifiwe sana. Ndugu yetu ametuambia alipata mwaliko hata kutoka nje ya Kenya, lakini wakati tu umepata hiyo mwaliko, pesa inakosekana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ama unapata kuna kitu kizuri kimekuja kwa njia yako, na kabisa unasema hii ni yangu, lakini kuna jambo linatokea katikati. Inapotoka katikati inaharibu mipango yako. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni jitu inainuka, na nimekuja nikuambie hivi mpendwa, jitu itapatikana kama karibu unaingia kwa ahadi yako. Bwana asifiwe sana. When you're just about to get into your destiny, wakati karibu tunafika kuingia, tuanze kuinuliwa kama kanisa, hapo ndipo jitu wataanza kuinuka. Bwana asifiwe sana. Lakini nimekuja nikwambie hivi, kama kwa maisha yako kuna kitu imeinuka kama jitu na unaona ambayo inaweza kuharibu maisha yako, kitu ambayo inaweza zuia baraka za Mungu kwa maisha yako, ni lazima useme hii jitu lazima nitaiondoa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako, sema, "Ewe Bwana, jitu yoyote imesimama katikati yangu na baraka zangu, leo ninakiondoa. Mungu niondolee katika jina la Yesu." Jambo la pili, katika hiyo andiko tunaambiwa nini? Tunaambiwa ya kwamba Mungu anainua watu ambao wataua jitu. Bwana asifiwe sana. Ai, Bwana Yesu asifiwe. God is raising a giant killers. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anainua wamama, wadada, watoto ambao watamaliza jitu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikutangazie kwa jina la Yesu, wewe sio wa kumalizwa na jitu. Bwana asifiwe sana. Jiekelee mikono kwa kichwa hivi na useme, "Mimi si wa kumalizwa na jitu." Sema, "Mimi si wa kumalizwa na jitu, lakini mimi nina nguvu, mimi nina uweza ya kumaliza kila jitu inayoinuka kwa maisha yangu katika jina la Yesu." Wacha nikwambie mpendwa, usikubali kuzimishwa na majitu. Bwana asifiwe sana.
Hata vile mmeokoka saizi Collins, vitu vingi vitaanza kuinuka, utakutana na majaribu. Wakati mtu anatumikia Mungu kama nyinyi vijana, utaona kuna maneno mengi yatainuka. Unaweza ukadharauliwa, unaweza pata wazazi watakosa pesa, unaweza pata mambo yanakuwa mazito wakati ambapo Mungu anataka kukubariki. Bwana asifiwe sana. Na ni wewe uamue Mungu, hata kama shida zitatoka, hazitanizuia kukutumikia. Bwana asifiwe sana. Hazitanizuia kukutumikia, hazitanizuia kutenda mapenzi yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati unaona giza, unaona jitu, unatakana ukumbuke wewe umebeba neema ya kuangamiza jitu. Bwana asifiwe sana. Na hakuna jitu itakumaliza. Ukisoma kitabu cha 1 Samuel 17 verses 45. 1 Samuel 17 verses 45. Hii ni hadithi ya David. Na David anaenda kupigana na Goliath. David ni kijana mdogo sana, lakini Goliath ni mtu mkubwa, ameogopewa, anatisha. Lakini David anasema mimi sitakuruhusu Goliath aniweke chini. Anasimama mbele ya Goliath, anaambia Goliath, nitakuangusha. Na kwa kweli anaangusha Goliath. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Gideon and David alijua I am a giant killer. Bwana asifiwe sana. Sema I am a giant killer. Sema I am a giant killer. Sema nimepokea neema ya Daudi ya kuangusha Goliathi katika jina la Yesu. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja nikukumbushe ya kwamba uko na neema ya kuangusha Goliathi. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu tukimaliza, ili andiko linasema ya kwamba kile hautaua kitakuangamiza. Bwana asifiwe sana. Mungu akaambia wana Israeli, hao majitu msipowatoa, hao ndio watakuja kuwasumbua. Bwana asifiwe sana. Ai, Bwana asifiwe. Msipowafukuza, msipowahamisha, hao majitu ndio watakuwa wa kuwatesa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapoingia kwa Ukristo, unapomtumikia Mungu, kila jitu inasimama mbele yako, lazima uiondoe. Bwana asifiwe sana. Na usipoondoa hiyo jitu itakukalia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo leo nimefikisha tu hapo nikiwaambia kwamba Mungu atusaidie tuondoe kila jitu imesimama kwa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haya, tusimame tuombe tunapomaliza ibada yetu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Baba, ninaomba kama kuna jitu yoyote imesimama mbele ya watumishi wako asubuhi ya leo, kama kuna hali yoyote ambayo inapinga kuinuka na kuendelea kwao, Bwana ukaiondoe katika jina la Yesu. Kila jitu inazuia breakthrough yao,